Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Bana, niko hapa nimekiwasha, au sio bana? Waambie wanao tufike JR, kimenuka sio poa. Wanachuo tunapenda chips sio poa, au sio? Acha utabe, watasha tumechukua mji. Ni aje mzee wangu?
Ase ni poa, mambo vipi?
Good sana babu, umetupia kiongozi kiongozi nini?
Hapana, kawaida.
Ah, sio. Bwana, unaitwa nani mzee?
Ah, bwana, mimi naitwa Selemani Kainda Abubakari, ni rais wa chuo cha JRIT.
Oh, Suleimani Abubakari, rais wa chuo cha JR. Bwana, hongera sana kwa kuwa na wadhifa huo.
Asante kiongozi.
Bwana, tumefika hapa JR leo hii. Ishu moja ni kwanza kukujulisha kwamba kuna mashindano ya Miss na Mr katika zoni ya kaskazini. Nadhani utakuwa unayajua mashindano.
Yeah, of course najua kwa upana kidogo.
Unajua kwa upana kidogo, au sio bwana?
Exact.
Wewe mwana JR bwana, hebu kwanza tulia kwanza. Kiongozi anajua kwa upana. Bwana, issue ya Miss na Mr unaielezeaje sasa kwa jinsi ambavyo unaijua, na maybe kuna issue ambayo ulikuwa unataka utoe taarifa labda hatuijui kuhusiana na Miss na Mr?
Yeah, ni kweli mashindano kama tunavyofahamu, ni mashindano takriban yalikwisha kuanza huko nyuma na huu ni mwendelezo kwamba hii is like exposure kwa wanafunzi walioko vyuo vya kati na vyuo vikuu kwamba wanapata nafasi ya kujua vitu vingine tofauti na sehemu ama field waliokuwa wanasomea.
Yes. Yes.
It means kwamba unaweza ukapata nafasi ya kuwa sehemu ya ajira, yani ukapata ikawa ni sehemu ya ajira, yani kupitia tamasha.
Kabisa mzee. Ni nafasi ya kazi, au sio?
Exact, it's like a sehemu ya reception and so on.
Reception issue kama hizo.
Yeah, pamoja na unaweza ukafanya branding pia ya matangazo sehemu mbalimbali na pia ukakuza utalii wa ndani kwa namna moja ama nyingine kupitia kuwa ambassador wa mashindano kama haya.
Branding. Yes, yes, yes.
Yeah, kwa hiyo kwa jumla mashindano ni yako vizuri, kwa hiyo lengo kubwa ni kama hilo, kuwapatia fursa vijana wa vyuo vya kati na vyuo vikuu.
Sawa. Bwana, lengo kubwa amesema rais kwamba ni kupatia sasa vijana sasa ule muda wa kujulikana na kupata ajira ambazo maybe inaweza kuwa temporary au permanent, au sio? Chuo chako kinategemewa kutoa washiriki na kila chuo kinabidi kitoa washiriki zaidi ya wawili, maximum ni 6. Chuo cha JR kina sifa hiyo mzee?
Yeah, chuo kina sifa hiyo maadam kuna watu wengi ambao kuanzia mwaka kwanza mpaka mwaka tatu. Kwa hiyo tuna watu wengi ambao wako active na they are very interested sana kuhusiana na habari ya Miss and Mr. Kwa hiyo ninaamini watajitokeza kwa wengi kwa sababu tayari tukishatoa taarifa na watu wanazo taarifa na watashiriki kwa naamini katika hilo.
Pongezi kubwa ziende kwa rais wa chuo cha JR kwa ushirikiano ambao ametupa. Bwana, baada ya pita pita nyingi sana basi tukapata ruhusa sasa kukutana na mkufunzi wa chuo cha JR. Mwalimu, shikamoo.
Marhaba, mambo.
Safi sana mwalimu, pole sana na majukumu kwanza ya ufundishaji, najua ni kitu kigumu.
Nashukuru sana.
Okay, tumefika hapa sisi hapa kwa ajili ya ishu moja tu ya Miss na Mr Kaskazini Zone, yani Tanga, Moshi, Arusha na Manyara. Ishu hii hapa inahusu mashindano sasa katika hii vyuo vya kati na vyuo vya juu. Nadhani chuo chako watakuwa anakijua, anajua hivyo vitu.
Ya, tunafahamu na ni kitu kizuri.
Yes.
Kwanza niwapongeze kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho mnakifanya na kinatengeneza hamasa kwenye katikati ya wanafunzi wetu pia.
Yes. Yani kwa na watu kujuana, nani interaction ile, si ndio? Sasa sisi tumefika hapa kuuliza tu issue moja. Unaambia nini wanafunzi wa chuo chako cha JR ambao wana talent ya upande wa Miss na upande wa Mister? Wajitokeze labda kwa wingi, wafanye maandalizi ya kutosha, au unawaambia nini?
Kwanza hiki ni kitu kizuri. Kuwa na mashindano ya namna hii, mashindano ya mpira, mashindano ya kuimba na nyanja zote, kwa sababu sanaa ni pana kidogo.
Yes.
Ni jambo zuri sana kwenye jamii kuwa na vitu vya namna hiyo.
Ni kweli. Ndio.
Sasa na ujue kwa nini tunakuwa na vitu kama hivi? Tunakuwa na vitu kama hivi kwa sababu tunaamini pia kuna wanafunzi ambao wana uwezo wa kufanya mambo mengine. Pengine darasani anaweza asiwe poa, asiwe competent sana ukilinganisha na wengine, lakini inawezekana na kitu kikubwa ambacho amekibeba ndani yake.
Anaweza sio poa. Yes. Ndio. Ndani yake.
Anaweza akawa mchezaji mzuri wa mpira, anaweza akawa mwimbaji mzuri, anaweza akawa mwandishi mzuri, anaweza akawa ana muonekano, akawa kwenye media kama hivi.
Yes.
Kwa hiyo haya mashindano yanatoa fursa kwa wanafunzi kuonyesha kwamba ni vitu gani ambavyo wanaviweza.
Yes.
Okay, kama wewe mwanafunzi huko klasi hauko vizuri basi kwenye performance, basi tuone performance yako kwenye sehemu nyingine.
Usishindwe pote.
Usishindwe.
Naitwa Salha Juma.
Mimi naitwa Frank Patrick Moshi Mwalimu.
Aries TV presenter.
Naitwa Emmanuel Godwin, ni mkufunzi hapa JR, lakini pia ni marketing officer wa Taasisi hii ya JR Institute of Information Technology.